Mama na mtoto wake wa kike wakazi wa mtaa wa Muungano jijini Dodoma wameuawa baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Septemba 6 ya mwaka 2024. Waliouawa ni mama anayefahamika kwa jina la Mwamvita Mwakibasi aliyekuwa na umri wa miaka 33 na binti yake aliyefahamika kwa jina la Salma Ramadhani aliyekuwa na umri wa miaka 13 ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Mkonze iliyopo jijini Dodoma. Na dada wa marehemu anayefahamika kwa jina la Pendo Mwakibasi ameeleza kuwa alipigiwa simu na mama yao mzazi kutoka jijini Mbeya saa 8 za usiku. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 6 Septemba 2024, akiambiwa kuwa mdogo wake amevamiwa nyumbani kwake. Na alipofika nyumbani hapo aliwakuta au alimkuta mdogo wake pamoja na mtoto wake wakiwa katika hali mbaya, wakitokwa damu sehemu mbalimbali za miili yao na wakiwa hawawezi kuongea kabisa. Na amesema waliwapeleka hospitalini, lakini alihisi mdogo wake tayari alikuwa amekwisha fariki. Na Salma aliwekea oxygen na drip, lakini baadaye wote wawili walifariki dunia. Na mkuu wa polisi wilaya ya Dodoma Daniel Dendalugaho amewataka wananchi kuwa wavumilivu wakati uchunguzi ukiendelea. Hizi ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mimi naitwa Simon kutoka dawati la habari za Kiswahili TV. Endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, Facebook, Twitter, Instagram, lakini pamoja na TikTok. Na utakapoendelea kutufuatilia basi utapata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa, taarifa za kisiasa, kimichezo, kiburudani, makala na simulizi mbalimbali. Naitwa Simon, endelea kubaki na Kiswahili TV.